Mpenzi mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji mzuri wa shuhuda hii ya siku tatu nikiwa mochwari, naamini kabisa kuna vitu ambavyo umeshajifunza toka mwanzo katika kipengele kile cha kwanza, cha pili, hata hivi vingine ambavyo vinaendelea, tunaendelea kukujuza vyema kabisa. Na tulipoishia tu tukiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Isaac Mwiru, naamini kabisa kuna jambo ambalo umejifunza. Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza, tumeweza kuyasikia. Yeye alikuwa akitumwa kwenda kuwaangusha watumishi wa Mungu, lakini pia kusambaratisha hata makanisa. Hiyo ni mojawapo tu ya kazi ambazo kwa amepewa kule chini baharini kwenye
Black Mass.
Black Mass. Na ametujuza mambo mengi kuhusiana na Freemason pale, Freemason, lakini kuna AKA nyingi sana ambazo kuendelea kuzitumia pale. Yeye alipopata utajiri. Jamani, mimi nakwambia tu msikilizaji na mtazamaji, usitumie zile AKA. Hivi mtumishi, hapo tunataka tuambie kidogo kabla tujaendelea. Hivi AKA hivi huwaga hivi ni nzuri mtu kutumia AKA?
Hizo mara nyingi wengi wanazotumia ni wale walio ni zile zinazohusiana na majina ya kule.
Lakini pia kwa yani kuna athari yoyote ile mtu kutumia AKA anakuambia nickname? Kuna athari yoyote ile?
Kuna athari kwa sababu siku unapokuja kujulikana jina lako halisi watu hawawezi kulitambua hata kama unalikataa lile la zamani. Inakuwa ni ngumu mtu kuelewa kwamba wewe ndio fulani.
Na kwa mfano kama mtu anajiita Queen of kwa mfano kama mtu huku duniani hapa kama mimi kwa mfano sasa, lakini naogopa.
Queen of Sheba.
Kwa mfano mimi binafsi nitumie Queen of Sheba. Hivi hiyo itanipatia mimi athari katika ulimwengu wa kiroho
Ile roho inaweza kufuatilia.
ya Queen of Sheba?
Yeah.
Jamani, tumesikia eh? Haya basi tuendelee sasa pale tulipoishia. Tulishia pale yule supervisor ameokoka kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Kipindi hicho bado alikuwa anaitwa Ismail. Tuendelee.
Tulisema kwamba yule mama alishaokoka na nilikuwa nimemwambia baada ya miezi 2 atapandishwa cheo.
Ndio.
Kwa hivyo likawa tumefanya kazi pale miezi 4 non-stop. Yeye alikuwa anajua baada ya wiki 4 tunafukuzwa kazi.
Ni hapo.
Maana ile kampuni ilikuwa ina tabia moja, inaajiri vibarua. Mkifanya kazi mwezi mmoja mnasimamishwa, wanaajiriwa wengine ili msije mkadai haki zenu za ajira.
Ndio.
Kwa hivyo yeye alikuwa anatumia mbinu hiyo. Sasa sisi tulipoingia, nimefanya kazi wiki 4. Yule mama akaniuliza swali. Sasa hapa mnafanya kazi wiki 4, alafu mnasimamishwa, wanaajiriwa wengine. Sasa nitajuaje hili jambo litatimia? Nikamwambia kwa taarifa zako, hapa mimi nafanya kazi non-stop miezi 4. Fanya kazi miezi 4 na mwezi wa 5 mimi naenda zangu. Kwa hivyo tukafanya kazi mpaka ilipomaliza wiki moja. Tunakuja kupokea, maana walikuwa wanalipa kwa wiki, wiki ya mwisho tunapokea hela. Tukaambiwa usiku turudi kazini. Kwa hivyo kesho yake tukaambiwa badala ya kutoka twende tukatafute watu wengine waajiriwe. Maana Umoja wa Mataifa ulileta oda pale kwa ajili ya mafuta ya kupeleka kwa waathirika wa vita kule Somalia.
Ndio.
Kwa hivyo oda ikawa kubwa, tukafanya kazi pale miezi 4 non-stop. Yaani mwezi wa kwanza ukapita, wa pili, wa tatu, wa nne.
Bila mtu yote pale kwenye ile kampuni zaidi ya watu kuongezeka tu pale.
Hasimamishwi mtu zaidi ya watu kuongezewa. Kwa hivyo tulifanya kazi tukapata pesa kwa wingi, na mwezi wa tano wa nne ulipoisha, nikamwambia kazi yangu hapa imeisha.
Na pengine labda nipende tu kuuliza hapo swali. Katika miezi minne yote ambayo umefanya pale, kuna baadhi ya watumishi wengine, wafanyakazi wengine kwenye ile kampuni ambao waliokoka?
Pale kwanza tulianzisha kanisa pale pale kiwandani. Tukaongea na Muhindi. Muhindi akisikia kitu kinachoitwa Mungu, anajua nimeongezea idadi ya miungu nilionayo.
Ndio.
Ndio maana hata kunifukuza alishindwa kunifukuza. Maana anajua huyu ana Mungu. Kwa hivyo huyu ataongeza idadi ya miungu nilionayo huko. Sasa yeye akisikia kitu kinachoitwa Mungu hakatai. Alitupatia nafasi na ukumbi wa kuabudia. Kwa hivyo ikawa kila badala ya kwenda lunch sisi tunatoka pale nje tunapiga injili.
Ndio.
Watu waliokoka pale, kanisa linaendelea mpaka leo ninapozungumza hivi. Kitu kama karibu miaka 20 na liko kanisa.
Na limekuwa kanisa kubwa.
Limekuwa kanisa kubwa. Kwa hivyo kazi ya Mungu tukaiacha pale.
Mungu atukuzwe.
Na ndio nilikuwa nasema kwa sababu ya ile kazi ya Mungu ilivunja yale maagano ya yule Muhindi.
Na Muhindi aliokoka.
Hakuokoka Muhindi. Ila Muhindi ni mwaminifu, ni mtii kwa Mungu yeyote yule, lakini haokokagi. Wanaokoka wapo, lakini yule hakuokoka. Yeye aliamini kabisa huyu Mungu aliyekuja atanisaidia kuongeza hata utajiri wangu.
Kwa imani yake.
Kwa imani yake.
Baada ya kutoka hapo sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea? Ulitoka pale kwenye hicho kiwanda cha Kasuku pamoja na kiwanda hicho ambacho kinaendelea kutengeneza sabuni za jamaa mpaka sasa hivi.
Ehe, mpaka sasa hivi.
Sasa ulivyo baada ya kutoka pale?
Baada ya kutoka pale, nilikutana na balozi mmoja, alikuwa ni High Commission kule Kenya wa Tanzania.
Ndio.
Anaitwa Martin Kongwanzoka. Anaishi Makongo Juu mpaka leo. Kwake ni Makongo Juu kule Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hivyo alipokuwa na staafu kule alikuwa anataka mtu wa mifugo. Sasa yeye kwa akili yake tulipoongea akafikiria anachukua Mkenya.
Kwa sababu mlitumia lugha ya kule.
Na lugha ya kule nilikuwa naijua.
Sababu ulikaa kule.
Nilikaa kule, nimesoma kule.
Ndio.
Kwa hivyo yeye akafikiria anachukua mtaalamu kutoka Kenya kumleta huku Tanzania.
Tanzania. Hakujua kama wewe ni Mtanzania.
Hakujua kama mimi ni Mtanzania. Maana tulipoenda tukaongea, akasema nataka mtaalamu wa kusimamia ranchi yangu. Kwa hivyo tukaelewana. Ila nikamwambia sikiliza, mimi nimeokoka. Kama hutaki watu waliookoka kwako, tusiondoke hapa Nairobi. Akasema kama hivyo hao ndio watu wazuri mwaminifu,
Kwa sababu ana hofu ya Mungu.
kwa sababu ana hofu ya Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo tukatoka pale mwezi wa 5 ndio alistaafu kazi kule.
Ndio.
Kwa hivyo tukaja na gari za ubalozi. Hatukusimamishwa njiani. Hata kwenye pale mpakani tulipita tu.
Pale boda ulipita tu bila hofu wala wasiwasi.
Tulipita. Wala sikuwa na passport wala ni tulipita tu kwa ajili yake. Kwa hivyo nikajikuta nimerudi Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini nikirudi nyuma kidogo pale, baada ya kutoka pale, ya kutoka hospitali pale, nilianza kazi ya kufungua makanisa. Ndio nilifungua yale makanisa 20.
Makanisa 20.
Ile ya naenda hapa nahubiri Injili, watu wanapatikana, wanakuja watu. Naenda kanisa jirani, nawaambia leteni mchungaji hapa.
Ndio.
Kwa hivyo yani kanisa likaenea hivyo.
Lakini nipende hapo kuuliza swali, labda pengine tukirudi kwa upande wa pili, kuna ambapo ukilala labda kuna maroho ambayo kuja kuna kutisha, kuna vitisho vyovyote ambavyo unavipata wewe kwa sababu ya kutoka kule ulikokuwa umetoka?
I see. Nataka nikwambie watu waliokoka wasicheze na wokovu. Kuna vita vikali.
Ndio.
Wokovu maana yake ni kutangaza vita na shetani. Hiyo ndio maana yake.
Ndio.
Nilipotoka kule hawakuacha kunifuatilia hata nilipotoka hospitali. Nakumbuka kuna wakati mmoja nilialikwa mahali kwenda kuhubiri. Alikuja chatu mkubwa, kaingia mlangoni kule. Sasa watu kuona chatu ameingia, walikimbia wote wakaja huku mbele. Wakakimbia yule nyoka. Sasa mimi nishamjua. Nikatoka pale madhabahuni nikamfuata. Nikamwambia nishakujua wewe ni nani, lakini kwa jina la Yesu hutaweza wala huniwezi. Yule chatu aligeuka tu akalala chali. Ndio kaondoka hivyo, ndio kafa.
Alikuwa ni
Alikuwa ni chatu, ni pepo lililotumwa.
hakuja kukudhuru wewe.
Yaani nia yao hata sio kunidhuru, kuvuruga kile chochote nitakachokuwa nafanya. Wakati mwingine nikiwa ndani ya nyumba, kulikuwa kuna zuka moto, nguo ziko kwenye kamba, unashangaa moto umelipuka, pu!
Ngozi zinaungua.
Nguo zinaungua. Lakini nilikuwa naweza kwa neno hili. Nishakujua, ninawajua nyie.
Ni kina nani?
Hamtaniweza, ninajua nini akina nani. Mimi niko upande wa majeshi ya Mungu, hamtaniweza.
Amina.
Ukisema hivyo wanapotea, ule moto unazimika.
Lakini na ngozi zote zimeshaungua tayari.
Nguo zimeshaungua.
Na kitu gani ambacho labda hutokuja kusahau kabisa kabisa toka ulipotoka kule sasa, na yani miongoni mwa yale majaribu ambayo unayapata sasa kutoka kwa wale labda yule mwanamke aliyekuwa unakabidhiwa alikufuata tena kwa mara nyingine?
Kunifuata asingeweza kunifuata physically. Ndio hao sasa nakwambia walikuwa nakuja spiritually.
Kwa yani kwa njia tofauti tofauti.
Walikuwa nakuja kwa njia tofauti. Nakumbuka wakati mwingine niko pale Mombasa, sehemu moja inaitwa Mwembe Tayari, nilikuwa na mkutano wa Injili.
Ndio.
Alikuja mwewe au mnahitaji sijui kwa design ya tai hao.
Kunguru. Bundi.
Mwewe sasa wale wanaochukua vifaranga.
Ndio.
Kaja akatoka kule juu, anakuja sasa kutaka kuniparua kichwani. Sasa mimi nilipomuona nikainua macho hivi nikamwambia, nishakujua wewe ni nani. Kwa jina la Yesu, hapo hapo ulipo uishi hapo hapo. Aligeuka akaanguka chali chini. Ndio kafa huyo. Kwa hivyo vita nimekutana navyo vingi.
Ndio.
Shetani haachi kufuatilia. Na shetani haachi kufuatilia watu vitu vyake. Watu wengi wamepokea vitu kutoka kwa shetani wakidhani ni raha, lakini ni tabu kubwa sana.
Na ni utumwa
Na ni utumwa. Shetani hatoi kitu cha bure. Ndio maana anasema utoe kafara akupe pesa. Na kafara nayo itaka ni ya mtu.
ya damu.
Kama hujui na watu wasiojua, kafara ya binadamu ndiyo kubwa kuliko zote. Sadaka ya binadamu ndiyo kubwa kuliko vitu vyote duniani. Hata dhahabu haifiki. Na ndio maana Yesu alisema maneno haya, itamfaidi mtu nini akipewa ulimwengu mzima alafu akapoteza nafsi yake? Maana yake nafsi yako ni kubwa kuliko dunia nzima. Kumbuka dunia imejaa dhahabu, dunia imejaa almasi, dunia imejaa mafuta, dunia imejaa vitu vingi vya gharama, lakini thamani yako ni kuu kuliko dunia nzima.
Kabisa.
Unaona?
Ndio.
Ndio maana Yesu akasema itamfaidi mtu nini aupate ulimwengu mzima alafu apoteze nafsi yake. Kwa hivyo shetani anapokuambia nipe nafsi ya mtu, nipe damu, damu manake ni nafsi ya mtu, ndio inaitwa nafsi hai. Bila damu huwezi kuishi. Kwa hivyo anaichukua kile kitu cha thamani, anakupa hela kidogo.
Na katika miongoni mwa kafara mlizokuwa mnachukua, sio kuna kafara zote lazima kwanza umuue, au kuna mtu akapotea tu kwenye mazingira ya kutatanisha na akaenda kule labda huko chini mlipokuwa mnaenda huko, sijui ndio baharini, anaenda kutumikia kule au
Kafara, wewe ukitaka kafara kule kuna design nyingi za kutoa kafara. Kafara kuna wengine wanaotamka tu namtaka fulani nimtoe kafara, basi umemaliza. Wao ndio wanajua namna ya kumchukua. Ukishatamka kwamba wakikuuliza unataka kumtoa nani, unasema namtaka fulani, wewe umeshamaliza.
Ndio.
Ye kitu wao kitu wanajua jinsi ya kumchukua.
Aha.
Na kuna wengine wanatumia kuua. Unashangaa tu anaajiri majambazi, wanakuja wanapiga watu wanaua. Ile damu saa nyingine unashangaa damu hata mahali alipouliwa hakuna damu.
Na kwa mwaka mlikuwa mnachukua kafara, mnatoa kafara mara ngapi kwa mwaka?
Ilikuwa inahitajika tu ni kwa muda fulani unatoa kafara. Inawezekana miaka ama mwaka baada ya miaka miwili.
Na ni mwezi wa ngapi labda?
Inategemea muda ulioingia wewe.
Kwa mfano kama umeingia mwezi wa 6
Inabidi kila mwezi wa sita unatoa.
kila mwaka.
Kila mwaka. Kama uliingia mwezi wa tatu, kila mwezi wa tatu unatoa. Kama uliingia Disemba, kila Disemba unatoa.
Na usipotoa
Usipotoa na kuchukua wewe.
ndio masharti hayo.
Hayo ndio masharti.
Msikilizaji na mtazamaji, naamini kabisa umesikia hiyo. Haya basi tunaendelea, lakini tu nikukumbushe kusubscribe, kushare na kucomment pale kwenye YouTube channel yetu ya Mr. Simulizi, lakini pia kwa msikilizaji wa 97.1 Rise FM, naamini kabisa umesikia hapo. Basi tuma utakuwa unatuma huko ujumbe wako huko studio na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Haya baba, tunaendelea. Na ulipotoka pale, tunarudi sasa pale ulipotoka kule alipokuchukua yule balozi wa Tanzania nchini Kenya, mnarudi naye huku mpaka ni pale mkavuka pale. Kilichoendelea?
Kilichoendelea, tulikuja kwake sehemu moja inaitwa Makongo Juu kule Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni.
Makongo Juu, Dar es Salaam. Ndio.
Amejenga kule, yeye ndio amejenga kule. Tulikaa kule kwake miezi 6 bila kulipwa mshahara.
Mshahara mlipo.
Unajua shetani ana mbinu nyingi sana za kukuangamiza.
Ndio.
Yule mtu ni balozi, lakini alikuwa na jina lingine amepewa na watu, alikuwa anaitwa Hitler. Alivyokuwa mkatili yule mzee wa Kisukuma, walikuwa wanamuita Hitler kwa sababu ya ukali wake na ukatili wake.
Ndio.
Alikuwa anaajiri watu pale, wakati wa kufukuza watu anafukuza watu na bastola. Toka hapa mbwa wewe, ulipo hata shilingi. Sasa mimi sikujua hayo. Nikajua ni mtu ni balozi anaweza kuchukua kanipeleka kule. Kumbe nia yake ilikuwa ni kunitumikisha bila kunipa hata shilingi. Sasa kilichonisaidia mimi, kama ilivyokuwa kawaida yangu, nikifika mahali nitafute kanisa kwanza, mahali lipo.
Ndio.
Nikaenda nikatafuta kanisa nikalipata, nikaanza kuabudu kule. Kama ilivyo kawaida, baada ya wiki moja yule mzee alikuta matangazo ya mkutano ya Injili yamebandikwa picha yangu.
Kitu kilimuudhi sana,
Alikasirika.
alikasirika sana.
Hapo ni ndani ya miezi 6 hapo imeshapita.
Miezi sita haijaisha, ndani ya miezi 3.
Lakini hapo unaweza kutukumbusha ilikuwa mwaka gani, lakini pia ilikuwa una umri wa miaka mingapi?
Mimi nimeokoka nikiwa na umri wa miaka 89. Ilikuwa ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi kuanzia 64? 26, 26.
25, 26 eh? Aha, haya. Tunaendelea sasa kwa wakati huo. Ndio yule balozi mwenyewe amekuta sasa kuna matangazo. Vipi? Hatua gani ambayo ulichukua hapo?
Alipokuta matangazo akaja akaniita jioni. Akaniambia, Isaac, ungekuja juzi na unajulikana kuliko mimi. Nikamuuliza kwa nini? Mbona nimeona matangazo mengi sana kwa ajili yako. Unaenda unahubiri hadharani. Nikamuuliza, sasa baba, nitahubiria chumbani? Akaniambia watakukamata. Nikamuuliza akina nani? Wewe si Mkenya eh? Ndio nikamwambia sasa, kwa taarifa yako nikupe taarifa mzee. Mimi kwetu ni Mpanda, kijiji cha Mtapenda, kata ya Mtakuja. Nimezaliwa kule. Kule nilienda tu kimasomo na ulinipata kibahati mbaya. Akashangaa, akaniuliza kumbe Mtanzania? Nikamwambia ndio. Sasa kule uliendaje? Hiyo nikamwambia hiyo sio kazi yako kujua. Mimi nishakwambia. Na pili nikamwambia, akasema sitaki kusikia unahubiri hadharani. Mimi kitu nilichomjibu nikamjibu kwa Kiingereza, nikamwambia you are my boss. Yes, I admit. But you are not boss of my faith. Imani yangu ina mtu mwingine, sio wewe. Wewe niulize habari za mbuzi wako, kuku wako na ng'ombe wako. Lakini habari za imani achana nazo. Alikasirika yule mzee.
Akakaa kimya.
Kakaa kimya akasema hii namba nyingine hii. Kitu alichokifanya kumbe mshirikina yule mzee. Usione mtu kajenga nyumba nzuri. Kuna watu wana vitu vya ajabu mle ndani.
Lakini kwa upande wa chakula, ulikuwa mnakula vizuri tu?
Kule tulikuwa tunajipikia wenyewe. Yule mzee alikuwa na tabia ya aina yake.
Aha.
Kwanza mke wake akikuta umekunywa na kikombe chake anatupa chooni. Yaani walikuwa ni watu wa aina yake. Kwa hivyo nilikaa na wale watu kwa muda wa miezi 9 kule kwake. Sasa kilichonitoa kule ni siku moja nimelala nimelala nikakuta na nyongwa na vitu nisivyofahamu. Nikaamka usiku nikaanza kupambana navyo. Nikakemea, nikakemea, nikakemea. Ikatoka paka kwenye ceiling board ambapo hakuna tobo, ikaanguka kwenye mtungi wa maji. Sasa mimi nikaiambia kama wewe ni paka wa kawaida toka uende. Lakini kama ni pepo, fia kwenye maji kwa jina la Yesu. Yule paka alifia hapo. Asubuhi kulipoamka yule mzee aliumwa. Akaumwa, alianza kuharisha asubuhi, kufikia jioni mke wake kachukua. Akaharisha mpaka asubuhi, mchana mtoto wake kachukua. Jioni mzee anarudia tena. Yaani mpaka yule mzee alipanda ndege usiku. Akaenda kwa Mwanza. Alipofika kule akaenda akaambiwa na mganga wake, yule mtu uliye naye pale ni hatari mno. Yule mtu hatakiwi pale. Kaharibu vitu vyako vyote. Sasa alipotoka kule alikuwa anafukuza watu kwa bastola. Lakini nilishangaa siku hiyo alikuja kwa amani sana. Kaja kaniambia, Isaac, Ismail njoo hapa. Wewe najua ni mtumishi wa Mungu. Mimi hatuwezani.
Alikwambia hivyo?
Mimi hatutawezana. Nikamwambia umesema vizuri. Sasa naomba uamue. Unaenda kuhubiri injili ama unafanya kazi? Nikamwambia naamua kuhubiri injili. Utasemaje? Yule mzee akaingia ndani akachukua blanketi kanipa ya kuanzia maisha. Blanketi ilikuwa imetoka Urusi. Kanipa vikombe, kanipa sufuria, kanipa na kilo 25 za unga, kanipa kilo 25 za mchele, kanipa na suti mbili. Kaniambia nenda mtumishi wa Mungu kamtumikie Mungu.
Na katika upande ule wa fedha, labda alikulipa fedha zako, lakini vile vitu ndio alivyokupatia.
Hajanipa hata shilingi moja. Ndio vile vitu ndivyo alivyonipa. Ndivyo nikapata, nikatoka sasa pale. Nikaenda nikakutana na mama mmoja alikuwa ameolewa Makongo Juu, ni wa kabila la Wataita kule Kenya. Sasa Kitaita na kifahamu nilikaa nao.
Tulipozungumza akaniambia nina chumba hapa, njoo ufanye nini? Uwe unakaa. Kwa hivyo ndio nikaanzia maisha sasa Dar es Salaam hapa. Nikafungua kanisa la kwanza Makongo Juu. Nimekaa na hilo kanisa kama miaka 7. Ile kanisa likakua, Mungu akanihamisha tena. Kaenda sehemu nyingine nikafungua lingine, nikaweka mchungaji, nikatoka hapo nikafungua lingine, nikaweka mchungaji. Na hilo nililoliacha sasa Dar es Salaam lina mchungaji mwingine.
Na Mungu anakupatia kibali.
Ananipa kibali sana kwa watu.
Ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Haya, baada ya hapo awali ulitujuza wewe ni daktari wa mifugo na kilimo kwa ujumla.
Yeah.
Sasa kazi baada ya hapo?
Baada ya hapo niliomba Mungu anipe kazi kwa sababu sikutaka kukaa nitegemee sadaka.
Ndio.
Nina ujuzi, I'm educated. Nina degree ya mifugo. Sasa nitafanyaje ili niweze kuishi? Ungeniona wakati huo siko hivi nilivyo.
Ndio.
Nilikuwa kama shifter.
Inaonekana hata hapa picha kwenye kitabu hiki.
Sasa hii nilipiga juzi tu.
Aha.
Hapa ni ya uzeeni, si unaiona ni ya uzeeni.
Lakini bado ilikuwa.
Wakati ule nilikuwa mwembamba sababu ya mateso ya miaka 9. Nilikuwa mwembamba sana. Yaani ungeniona ungefikiria ni shifter aliyefukuzwa kwao. Shifter ni wale wa Somali wanaopiga watu maporini. Wanakuwa wembamba warefu. Sasa ungeniona nilikuwa design hiyo. Utanijulia tu urefu. Lakini nikamwambia Mungu nahitaji niishi Dar es Salaam tu kwa kazi ya mikono yangu.
Ndio.
Ndipo Yesu akafungua njia kwa mpendwa mmoja kule Tegeta. Sehemu moja inaitwa Tegeta.
Ndio.
Akanipa ajira. Akaniambia njoo, akafungua duka la pembejeo za kilimo na mifugo. Sasa nikakaa pale. Wakati huo niko peke yangu. Sina mtu. Nimefika paka nimefikisha miaka 40 sina mke.
Na wala huna mtoto.
Watoto nilikuwa nao nimezaazaa mitaani huko wakati huo.
Kipindi kile sasa ndo na pesa nyingi sana.
Nina watoto 4 wamemaliza chuo kikuu.
Hongera.
Lakini niliwazaa kule Kenya.
Kipindi kile ndo una pesa nyingi sana.
Wakati huo niko kwenye
Bado uko kwenye black.
Black Mass.
Black mass.
Nilipookoka nilibidi nikawatafute hao watoto.
Watoto wako.
Nikawatafuta, nikaendeleza mahali walipokuwa wamefikia. Wakafika mpaka university wamemaliza.
Ndio.
Mmoja anafanya kazi bandarini Kenya, mwingine anafanya kazi ya engineering, mwingine ni education officer, huyo mwingine ndio kaolewa, alikuwa ni mwanamke.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wao wanajitegemea, lakini niliwasomesha mimi. Kwa hivyo nikapata kazi kwa yule mpendwa, nikaanza kufanya kazi. Kaduka kalikuwa kadogo sana. Sasa kwa sababu sina jinsi, unajua mtu ukiwa jinsi unaweza kukubali mshahara wowote ule.
Ndio.
Ila nikamwambia Mungu, nataka nikuone kwenye hii kazi. Kitu Mungu alichokifanya, alimleta Msomali kutoka Canada. Akaja huku Tanzania. Anataka kuwekeza upande wa kiwanda cha kutotolesha vifaranga. Sasa walipotafuta mtu wa kumsaidia, wakaja wakasema kuna mpendwa hapa. Madaktari waliokuwa tumefahamiana wakasema kuna mtu sisi ufahamu huu hatuna, maana kuna unajua viwango huwa vinatofautiana.
Kwa elimu ya Tanzania na ya kule. Au?
Sio Tanzania, viwango vinatofautiana. Kuna cheti, kuna diploma, kuna degree.
Sawa?
Unaona? Kwa hivyo hivyo ni vitu tofauti. Sasa wakasema tukupe mtu ambaye ana ufahamu mkubwa katika hilo. Wakamleta kwangu. Tukaenda tukatafuta sehemu ya kuwekeza, sehemu moja inaitwa Boko. Tukafungua sehemu ya kutotolesha vifaranga. Unajua kitu kilichotokea? Na ndio mwaka huo ndio mwaka 2004. Yaani kulikuwa hakuna vifaranga mahali pengine popote pale. Zilikuwa zinapatikana kwetu tu.
Vifaranga vya kisasa hivi.
Hivi vya kisasa vya nyama, vya kuku wa nyama. Kwa hivyo tukawa tunazalisha vifaranga zaidi ya 30,000.
Kwa siku au kwa wiki.
Sasa aliponiuliza mshahara nikamwambia mimi sitaki uniajiri. Nataka uniuzie kifaranga niuze. Akakubali. Akaniambia kwa kila kifaranga utakuwa unakula shilingi 50. Nikamwambia fine. Unajua nilipata pesa mpaka nikasahau shida.
Yaani shilingi 50 kama 50 au 50,000.
Shilingi 50 kwa kila kifaranga. Sasa shilingi 50 umeuza vifaranga 10,000 ni pesa ngapi?
Inakuwa shilingi 50, 500,000.
500,000. Unaiona ndogo lakini kwa wingi inayotoka.
Yaani kwa siku una uhakika kuingiza 500,000.
Hiyo 500,000 inaingia, haina mjadala. Mpaka mwenye kuniajiri akaanza kunionea wivu tena. Kwa hivyo nikafanikiwa tukiwa pale. Sasa shida ilikuwa ni nikaanzisha na kanisa hilo la kwanza. Ikawa sasa maaskofu wanakuja juu, mbona unaonesha kanisa bila mke? Angalia umri wako ni mkubwa vipi?
Miaka 40.
Miaka hiyo 40 huna mke inakuwaje?